Watu wa Mungu wengi wanaishi maisha yasiyo yao kwa sababu hawajui katiba yao.
That's how it is to many people of God. They live their life which is not theirs because they don't know their constitution. Yes.
Kuna kelele nyingi zinawasumbua.
There are many noises that trouble them.
Usipojua katiba ya nchi yako utasumbuliwa na kelele nyingi.
If you don't know the constitution of your country, you'll be troubled with a lot of noises.
Ukiingia kwenye daladala ukamwona polisi na anaingia, amekuja kufanya nini?
When you go to the Oh, what did he come to do?
Labda.
What did he come to do?
Haleluya, hello.
Hallelujah. Hello.
Hata ukiwa unapita njia tu ukimwona polisi unafikiri atakukamata, hujui katiba.
Even when you pass by the way, when you see police, you think he'll arrest you. You don't know your constitution.
Kuna mahali unaruhusiwa kupita, kuna mahali huruhusiwi kupita, kuna mahali unaruhusiwa kukaa.
There are areas that you are allowed to pass, and there are areas you're not allowed. There are areas you're allowed to sit.
Unayo habari, usipojua haki zako unaweza ukawa umesimama mahali, hata ukimwona mtu anakuja kwa amefungua macho kwa hasira, unaanza kutubu hata kama sio kosa.
Do you know if you don't know your rights? He first his eyes are directing you, begin to repent.
Samahani, samahani, nisamehe nini, nimekusamehe nini?
Please forgive me. What should I forgive you?
Labda nimekosea kusimama hapa.
Maybe I'm wrong standing here.
Hao shetani anawapenda sana.
And those kind of people, Satan
Shetani anaogopa mtu anayejua katiba.